Halali nimekuoa, mekuweka nafusini.
Na mpendwa mtazamaji wa Afrika TV, tumerudi tena. Tumesema kwamba katika mashetani ambayo yanaharibu nyumba, yanabomoa nyumba, nyumba ikabomoka, ikawa watu hawaelewani tena, talaka zikashuka. Ni nini? Tumesema ni kibri, ni mwanamke kuwa na kibri. Mwanamke akiwa na kibri, basi hapo nyumbani hapaenei, hapaenei. Na sababu tumesema za kuwa na kibri nini na kujiona kule ni aljahu, cheo. Na kama tunavyojua aljahu la yamut walakin yamutu sahibu aljah, cheo utakiacha pale pale. Kwa hiyo mwanamke akiwa na cheo, fanyeni uchunguzi, fanyeni upelelezi, illa man rahima rabbi, yani mwanamke ambaye ana cheo basi mumewe si lolote si chochote, na hata kama nje ataonyesha kwamba anamuheshimu, ana adabu, lakini huko ndani mume hathubutu kusema. Akiambiwa ingia mvunguni, ataingia mvunguni. Akiambiwa leo mimi sitaki utoke hapa, niache mimi nije nikukute hapa, basi atafanya pirika pirika zake zote, lakini ajua narudi mapema, lazima mke wangu aje anikute. Na iko midume ambayo imetawalwa namna hiyo, kwa sababu hamwangalii mke. Anafanyaje? Hamwangalii mke, yeye anachoangalia nini? Anaangalia ile mali ya mke, ile ndio inayomfanya kile cheo cha mke ndio chamfanya akawadhalili. Kwa hiyo kina mama, vyeo Mwenyezi Mungu hawapi nani wanaume peke yao, anawapa na wanawake. Mungu ni mwadilifu. Kwa hiyo wewe mwanamke ambaye Mungu amekujalia umesoma ukapata cheo hicho, basi cheo chako kiwe kitumie vizuri, kisiwe ni cheo cha kuja kuleta matatizo katika nyumba yako, ikawa kwa sababu una cheo wamdharau mumeo. Kuwa na cheo hata uwe rais, hata uwe nani, lakini cheo cha mume wako kiko juu pale pale. Cheo hiki chetu sisi binadamu ambacho tu umepewa labda umepewa na rais, umepewa na mkuu wa mkoa, labda umepewa kwamba wewe utakuwa fulani hapa. Lakini kuna cheo ambacho mwenzako kapewa na Mungu moja kwa moja na amekitangaza. Hiki pia ni Mungu amekupa, lakini hakukisema. Lakini kuna ambacho cha nyumbani Mungu kakisema moja kwa moja, akasema arrijalu qawwamuna ala nisa. Kwa hiyo nyinyi ni wajibu wenu umtii mume wako. Sio kwa sababu una cheo basi ukadharau cheo hiki ambacho ni cha juu zaidi. Hiki cheo hiki ukikifanyia mchezo cha mume wako, ukaangalia chako wewe, enda chomwa. Mwanamke yoyote asiyemtii mume wake, swala yake haivuki kichwa chake. Wewe swala isipovuka kichwa chako utakwenda pona vipi? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema awwalu ma yuhasabu alaihi alabdu yawma alqiyama as-salah, fa idha saluhat saluha sairu amali wa idha fasadat fasada sairu amali. Jambo la kwanza atakalohesabiwa nalo mja siku ya Kiyama ni swala yake. Swala ikiwa safi, mambo safi. Swala ikiwa mbaya, mambo yameharibika. Sasa wewe la tajawazu salatuk an rasik, yani haivuki. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kumwasi mume wako. Sasa mwenye cheo kikubwa ni nani? Ni hicho cheo chako cha bodi ya nini, au ni cheo hiki cha huyu mwanamume ambaye amepewa na Mwenyezi Mungu Jalla waala? Kwa hiyo wanawake wengi nyumba zao zinaharibika kwa sababu ya kibri, zinabomoka kwa sababu ya kibri. Kinachomfanya awe na kibri nini? Ni cheo, aljahu, cheo. Hal kadhalika walmalu, mwanamke akiwa na mali pia kibri, yani sababu ya kibri chake ni almalu, mali. Mungu mwadilifu anawapa wanaume mali, anawapa wanawake mali. Kuna wanawake matajiri, kuna wanaume maskini, kuna wanaume maskini, kuna wanaume matajiri, kuna wanawake maskini. Kwa hiyo Mungu ni mwadilifu kote kote, rijala wa nisaa, kote kote anatoa. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhul fadli alazim. Naam. Kwa hiyo almalu, mke akipewa sasa inakuwa sasa anakuwa na kibri. Kwani nini bwana? Yeye akinunua tano, pia anaweza kununua tano, tena anaweza nikanunua 10. Kama chakula naweza nikanunua, nguo naweza nikanunua mwenyewe, sijui watoto wangu naweza nikanunua. Sasa nini anidhalilisha? Yani twaa inaondoka. Kwa hiyo huyu Tayari ameshashawishiwa na cheo chake. Baada ya kwamba ana cheo, ana mali, akamshukuru Mwenyezi Mungu, akaacha kumkufuru kwa kufanya mambo mazuri yeye mwenyewe na vile vile kumfanyia mambo mazuri mume wake, basi inakuwa sababu, inakuwa ni sababu ya kuvunjika kwa nyumba. Neema inakuwa ni sababu ya kuvunjika kwa nyumba. Neema imegeuka ikawa nakama. Mwanamke akiwa na kibri, basi mambo yataharibika nyumbani. Na sababu ya kibri, cheo, mali, na halikadhalika ashahadatu, ashahada, cheti kile, certificate. Yani mwanamke akiwa ni cheti, ana labda doktora, amepata nani yake sijui magisters, PhD huko, wewe huna kitu ndugu yangu, umekwisha. Hili nalo ni shetani, hili linaharibu nyumba, maana lamvuruga huyu mwanamke ajione mimi bwana, mimi ni dokta, mimi ni dokta, wewe mwana, wewe umeishia sijui wapi, mimi mwenzako ni dokta. Kwa hiyo inamfanya anakuwa na kibri, anakuwa na jeuri. Ni wachache sana ambao wamepata vitu kama hivi wakawa si wajeuri. Kuna wanawake wana vyeo waume zao wapata raha kwa kweli, pamoja na cheo chake, kila anavyomheshimu mume wake si mchezo, pamoja na mali yake. Angalia Bibi Khadija radhiallahu anha, alikuwa ni dhatu mali, ana mali, lakini angalia alivyokuwa akikaa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waigeni hao, sio kwa na mali ndio umekuwa wewe ni mjeuri mwenye sauti kubwa mbele ya mume wako, unaharibu nyumba yako kwa sababu ya mali. Hal kadhalika kuna wengine ndio hivyo, wakishapata hivyo vyeti ndio mambo yanakuwa hivyo tena, balaa hapo nyumbani. Wewe nini umesoma nini wewe? Mtu anamwambia mume wake, wewe umesoma nini bwana, usinibabaishi bwana, mimi nimekipatia tabu cheti changu. Anakuwa ni mjeuri, ni mjeuri kwa mumewe. Kazi ndio hiyo, basi itakwenda mpaka mume ataona, sasa mke huyu ambaye yeye ajua sana kusoma, ni hodari sana kuliko mimi, na ujeuri ya nini kukaa naye? Nitatafuta ambaye atanisikia, atanitwii kwamba mimi ni mumewe, lakini wewe unaona nina mume mwenzangu hapa ndani. Wallahi watu wenye wake hawa wenye vitu vitu hivi ni kumwomba Mwenyezi Mungu sana, na tuwaombee Mungu hawa wake watulie, kwa sababu wakaa wakaambizana, nini akubabaishe bwana, rudi kazini wakati unaotaka, kama atakaa na njaa kwani hawezi kupika? Alafu jambo jingine, aljamal. Mwanamke anakuwa na kibri kwa sababu ya aljamal, uzuri. Maana ashaambiwa na wake wenziwe, kwa ashamwambia kwamba wewe mzuri, na mume mwenyewe nawe ushamwambia kwamba mke wangu umzuri, umzuri kweli kweli, kama vile tausi. Ukitembea wafanya kwa nani, mwana una shingo kama twiga, kamsifu. Sasa ile sifa ile kwamba annaha jamilatun, basi tayari anakuwa na kibri, anakuwa na kibri. Sasa kibri hiki kinakuwa ni sababu tena kufanyaje? Kibri kinakuwa kinaharibu nyumba. Hal kadhalika na mambo mengine, yako mambo mengi sana. Mtoto wa getikali, mtoto wa mbunge, mtoto wa waziri, wewe umemwao mtoto wa wale makabila yale matukufu matukufu, wewe mwenyewe huna utukufu wowote, ni baba Kiruasha, babi Sheghele, mwana kuletea dharubu. Sasa dharubu mpaka washindwa. Kwa hiyo wanawake atakiwa mchunge sana, nyinyi ambao mna vyeo, kina mama, mama zangu, dada zangu, ambao mna vyeo, ambao mna vyeo, ambao mna mali, ambao mna vyeti, madoktori nini basi chungeni sana nyumba zenu, hivi visiwe ni sababu ya kuharibu nyumba zenu. Hal kadhalika kuna wanawake wengine wana qilu, yani qillatu akili, yani basi tu uchache wa akili tu ye mwenyewe na ufupi wa kufikiri. Anaharibu nani? Anaharibu nini? Anaharibu nyumba yake kwa uchache wa akili na uchache wa kufikiri. Basi anakuwa na kibri nini, anaona kama mume nini bwana, kama mume na mimi mke bwana, mambo sawa tu. Almuhimu basi tu kupatikane kibri. Jishetani jingine ambalo linaharibu nyumba, istibdadu zauja watasallutuha fi dhilli shakhsiyati rajuli dhaifa mutasamiha fayaquduha dhalik ila taannuti walqafzi ala qawamati rajuli. Yani mwanamke kuwa kujifanya kama vile dikteta, kama vile yani mtu ambaye Anataka kumtawala mume. Yaani ni mtu ambaye yeye anataka ashike madaraka, ahodhi madaraka pale nyumbani, mume awe chini, yeye awe juu. Wako wanawake wanaotaka hivyo, na anakuwa juu ya mwanamke. Kwa sababu gani? Kwa sababu mume mwenyewe alikuwa ni mtu ambaye yani ni kwamba yeye ni mtu dhaifu, tuseme mutasamih, ni mtu mwenye kusamehe yale maovu ya mkewe, jeuri, huwa anasamehe, hamfanyi lolote. Sasa mwanamke anatumia upenyo huu na anasema kwa sababu anampenda sana, kwa hiyo hataki kumuudhi. Lakini wengine kwa akili zao fupi waona hapa hapa ndio nampatia hapa hapa, basi ndio anakuwa juu ya mume wake. Yaani mume ameponzwa na wema wake, wema wamponza wa kuwa yeye ni mpole mwenye kusamehe. Basi mwanamke ametumia hii fursa, ametumia nafasi hii kumdhalilisha mume wake. Kwa hiyo hili ni jambo linampeleka yule mwanamke anakuwa mjeuri, anamtawala mume. Basi hali hii inakwenda mpaka inafanyaje? Inaharibu nyumba, inaharibu nyumba. Alafu jambo jingine nalo linaloharibu nyumba jishetani ni adamu muraati haqi zauji fi tazayuni watajammuli lah, falarubama kanat natija an yaqilla nasibu zauja min wuddi zaujiha, yani kuto kujipamba, mwanamke kukaa bogoyo bogoyo, mwanamke kukaa vurugu vurugu, kukaa ovyo ovyo. Hili linamfanya mume wake mapenzi yanapungua kwa yule mke. Katika dunia hii hakuna kitu kinachokimbiwa kama uchafu. Dunia nzima inakimbia uchafu, haipendi uchafu. Uchafu na madhara watu, uchafu hakuna asiyeona kinyaa uchafu, labda mtu ambaye ni mchafu kweli kweli. Kwa hiyo zimekutana uchafu na mchafu, lakini mwanadamu hutakiwi uwe mchafu. Anadhafa, unatakiwa uwe msafi. Kwa hiyo hii nayo pia inamfanya mume akapunguza mapenzi kwa mkewe. Jishetani jengine vile vile au hili jambo pia linamfanya mwanamume akafanyaje? Akenda kwa mke mwingine ili apate ule uzuri na kujipamba na kunukia. Kwa hiyo hizi ni hali ambazo natakiwa muziangalie sana. Kwa leo tutaishia hapa inshallah, na muomba Mwenyezi Mungu ayatie kwenye moyo zenu mwafanyie kazi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Halali nimekuoa, mekuweka nafusini, na mbali nawe nikiwa hujipata majozini.